Bila shaka hapa kulikuwa kuna mtu. Mnaweza mkavijua hivyo viatu ni vya nani hapa kijijini? Matilda, nakupa kazi ya kuvifuatilia hivi viatu kujua ni vya nani, na majibu niletee kilingeni kwangu. Maana mwenye hivi viatu atakuwa ameshajua siri yetu, na mtu yoyote anayejua siri yetu anatakiwa aliwe nyama.
Mwakioma, habari yako?
Salama.
Vipi Mwakioma, mbona hujanipa mrejesho aina yoyote toka nilipokupatia hiyo kazi? Hata kuja nyumbani kwangu kuniambia mpaka nikufuate kwako.
Abigaili, ile kazi ni ngumu sana, na ungejua kilichonikuta huko nilikotoka, sitamani hata kukikumbuka. Unakumbuka kabisa nilikwambia mimi ni mgeni na hii kazi ni ngumu.
Hilo nalitambua, labda kulingana na ugeni wa majukumu ulionao. Mimi na Kapela tumepanga kwa mara nyingine kwa ajili ya kwenda kuchukua ufuo, na chumba cha ufuo sasa tumeshakijua kilipo. Hivyo basi nilikuwa naomba urudi kwa mara nyingine kwa ajili ya kwenda kuchukua ufuo.
Mimi nirudi kwa yule mama? Abigaili, unanitakia mema kweli? Abigaili, unajua mimi ni mgeni. Unajua sina hata nguvu hata kidogo Abigaili. Yaani naendaje? Kilichonikuta nakijua.
Hakuna ugumu wa aina yoyote Mwakioma. Hii itakuwa ni mara ya mwisho. Naomba kubali. Kumbuka kitu tunachokitafuta ni kikubwa sana. Na kama ukikipata au tukikipata mmoja wapo, na kama tukikipata basi tutakuwa na nguvu. Majeshi yote ya uchawi tutayamiliki sisi. Hebu fikiria mara mbili.
Nisikize Abigaili. Nakubaliana na hilo swala, ila kwa sharti moja. Siwezi kwenda kufanya kazi bila kuongezewa nguvu.
Nilitambua hilo. Ndio maana nikaja nimeshajiandaa. Kama ni nguvu naweza nikakuongezea sasa hivi.
Afadhali bana Ngilini tumekutana. Huu mguu wangu ulikuwa unatoka nyumbani kwako.
Ndio.
Lengo na madhumuni la kukutafuta ndugu yangu, mimi nipo kwenye shida kubwa. Mpaka nashindwa hata kusalimia za saizi.
Safi tu mwenyekiti.
Sasa mimi ndugu yangu na shida. Tena na shida kweli kweli. Na nimekaa nikafikiria mimi kama mwenyekiti, nikaona wewe ndio mtu wa kunisaidia mimi hii shida yangu. Kama unavyojua hiki kijiji wachawi wamejaa kila kona. Watu wanakufa, watu wanapata magonjwa ya ajabu, mimba zinapotea. Sasa mimi kama mwenyekiti hili jambo linanitesa, linanipa shida kweli kweli. Sasa nilipotaka kujaribu kuleta waganga, walinipiga biti hawa wachawi. Kwa sababu wanaamini mimi ndo kiongozi, nikileta mganga mimi ndo nimehusika. Sasa nataka unisaidie, uende kijiji cha pili Ukatafute mganga aje kutibu hili swala la wachawi, aje makamchape, aje kuwachapa. Sijui unanielewa? Ili watu tuishi kwa amani na kwa furaha. Wakati mwingine mtu nakula hata tonge la ugali linakwama kwenye kolomelo kwa sababu una hofu. Nisaidie ndugu yangu.
Sawa mwenyekiti, nitajaribu kulifanyia kazi hili jambo, lakini yote ni kwa sababu yako tu. Laiti angelikuwa mtu mwingine nisingesubutu kabisa, kwani unajua mazonge yanayotokea kwenye hichi kijiji, hakuna mtu yote anaweza kujaribu kubishana na wachawi.
Sawa. Mimi ndugu yangu nitashukuru, lakini nakuomba kitu kimoja, chonde chonde, usije ukamhadisia jambo hili mtu yoyote, hata kama ni mtoto wako wa kumzaa, mke wako unayemwamini, ama mama au baba yako ama rafiki yako yeyote, usimwambie jambo hili, kwa sababu huwezi kujua na yeye yule mtu anaweza kaenda kulifikisha hii taarifa ikawa shida.
Sawa mwenyekiti, ila naomba ushirikiano wako.
Sawa. Basi nakuamini sana ndugu yangu.
Asante sana. Haya mwenyekiti.
Wacha mimi nifike pale dukani.
Sawa.
Haya.
Shoga yangu ndo mama ukae chini au mwana anachelewesha?
Yaani hapa Hamna kipenzi, mimi hapa nishakaa. Nia, mguu ni wa kwako shoga yangu. Nimekuja kukuambia jambo moja, unisaidie.
Jambo gani tena hilo Aisha?
Hamna, sio kubwa. Kwanza naomba nikushukuru kipenzi. Nashukuru sana kwa kunisaidia mimi mpaka nimerudisha mimba yangu. Yaani umefanya jambo la maana sana. Mganga wako ni kiboko.
Mimi si nilikwambia wewe, nikakwambia nakupeleka kwa mtu ambaye ni kiboko. Ana mbambamba.
Asante sana Nia. Jambo lingine, kuna rafiki yangu alikuja nyumbani kwangu kunielezea matatizo yake. Anadai nyumba anayoishi anahisi kama kuna wachawi au wachawi wanamuandama. Maana anadai akilala, akiamka anaweza akajikuta amelala nje au zile nguo zake zina damu alizolalia. Nikasema usijali, nitaenda kuzungumza na Nia. Alafu Nia aende akazungumze na huyo mganga wake nikupeleke. Kwa hiyo hicho tu ndo kilichonileta mpenzi.
Mimi nimekuelewa. Ila je, ataweza? Sababu si unajua yule mganga wetu anapenda sana hela.
Nia, mtu akiwa na shida yuko tayari kufanya kitu chochote ili mradi jambo lake likamilike. Lazima aweze.
Kama ni hivyo, basi haina shida. Kila kitu kitaenda sawa.
Kwa ndo hivyo kipenzi, mimi nashukuru kama umenielewa. Basi hebu nirudi tu nyumbani kwangu. Maana kilichonileta ndo hicho tu.
Haukai hata kidogo. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Hebu nikusaidie kunyanyuka.
Asante.
Mimi hata sikusindikizi shoga yangu.
Habari yako?
Salama tu Kapela. Vipi za kwako?
Kwa nini umekiuka makubaliano yetu?
Tena? Jamani. Mbona kama tulivyoongea kila kitu kipo vile vile? Shida imetokea wapi tena? Mimi sijakiuka. Na nikuhakikishie kwamba Bwana Kapela, jambo ambalo mimi na wewe tumefunga, tumeshalifunga tena, tumefunga mafundo, hayawezi kufunduluka. Kila kitu kipo vile vile baba. Tu tabu.
Ulinifuata nyumbani kwangu, nikakupokea kiustaarabu sana na ukarimu wote, tukakubaliana makubaliano yetu.
Nakumbuka. Kwani kuna kitu kimeharibika?
Kwa nini unakiuka?
Labda tu hizi ni fitina za walimwengu na kijiji, labda amenichoka kwenye uongozi. Ila mimi nakwambia ni kwamba niamini mimi, tulichozungumza kipo pale pale. Hakuna shida ndugu yangu, hakuna shida.
Umemwambia nini Ngilinyi?
Eh?
Ngilini. Jamani, hii dunia mbona kwamba inakuwaga na asili wakati mwingine haina asili. Mimi si jamani, huyu Ngilini kwanza hata simjui. Wewe niamini mimi ndugu yangu.
Safari hii ikitoka haitorudi tena.
Wewe jamani, ikitoka haitorudi tena, maana yake ndo msemo gani huo? Wewe unanichanganya.
Tuachane nao shoga yangu. Nina dili nono. Achana nao yote. Ili hapa sasa kubwa kuliko.
Dili gani hilo?
Judy, unamkumbuka yule rafiki yangu Asha nilimleta kwako?
Ndiyo, namkumbuka.
Sasa yule ana rafiki yake mwingine ambaye ana matatizo. Anataka tukamfanyie zindiko la nyumba yake. Unalionaje hilo swala?
Nia, kumbuka hizi kazi unazonipa ni kazi ngumu. Na nilishakwambia toka mara ya kwanza kuwa mimi sio mganga na siwezi kutibia mtu yoyote yule. Na wewe unalijua hilo.
Unajua Judy, kila siku nakuletea madili yenye hela hapa, lakini wewe ndio unayotia kipingamizi. Unajua ipo siku haya madili yatakuja kupotea kabisa na tutaishi kwenye maisha ya shida. Au unapenda tupate shida hapa kijijini? Hebu jiangalie, hauna kazi yoyote. Mimi pia sina kazi yoyote. Kila nitakapokuletea madili lazima watilie kipingamizi.
Sawa, ngoja nifikirie, nitakujibu baadaye.
Wewe endelea kujitia uzito. Riski zinakuja kila siku ya Mungu. Siku ambazo zitapotea utakuja kujutia.
Daisha, habari za saizi?
Nzuri tu. Habari yako?
Safi. Na hali yako bado unaendelea kupambana na kazi? Lete kwanza nikusaidie. Kwanza pole sana kwa matatizo yaliyokukuta,
Asante sana.
lakini pia hongera kwa jitihada za mapambano uliopambana mpaka kufikia hatua kurejea kwa mimba yako.
Nashukuru kakaangu, kweli nimepambana sana. Nashukuru na pia nina furaha.
Lakini pia kuwa makini dadangu, maana kwenye hichi kijiji ushirikina umetawala kiasi kikubwa sana.
Kuhusu hilo. Nalitambua vizuri sana, kwa hata usijali.
Sawa dadangu, basi twende nikusindikize, nikusaidie na huo mzigo.
Nilikuwa nawasubiri sana, karibuni. Mganga, endelea na kazi yako.
Wewe.
Judy.
Mama.
Judy. Judy.
Judy. Mganga. Mganga.
Aisha.
Mwangalie.
Judy. Judy, kwani unakufa mapema? Judy, amka. Judy. Judy. Judy.
Mungu wangu, amekufa.
Judy rafiki yangu, naomba unisamehe sana. Sikutegemea kama hili litatokea. Naomba unisamehe sana rafiki yangu. Sikuyapanga haya yote yatokee kwako. Nisamehe kwa kuwa nimekuingiza kwenye mitego isiyokuwa na maana. Sikupanga mimi haya yote yatokee, ni tamaa zangu tu Judy. Naomba unisamehe sana rafiki yangu. Na imani huko ulipo unanisikia ndugu yangu. Nisamehe kwa sababu nimetumia tamaa za kidunia. Sikuangalia kuhusu wewe. Niliangalia kuhusu mimi peke yangu. Naomba unisamehe sana.